Uongozi wa masuala ya kiusalama katika kaunti ya Nakuru umekosoa hatua ya naibu rais kufungua kituo cha polisi katika eneo la Lanet wikendi iliyopita, ukisema kwamba Ruto hakuwashirikisha wahusika wala kuzingatia utaratibu ufaao kwa shughuli ya aina hiyo. Mshirikishi wa kiusalama katika eneo la Bonde la Ufa, George Natembeya, amemkemea naibu rais na kumtaka kutotia siasa katika masuala ya kiusalama. Sasa tumpishe mwandishi wetu wa mjini Nakuru, Ruth Sarmoi, na mengi zaidi.
Saa chache baada ya naibu rais William Ruto kuzindua kituo cha polisi cha Lanet Jumamosi iliyopita, watu wasiojulikana walifika kwenye kituo hicho wakabomoa bango la usajili kisha kufuta maandishi kwenye kuta kwa kupaka rangi nyeusi. Mshirikishi wa Bonde la Ufa ameeleza kuwa uzinduzi wa kituo hiki ulifanywa bila ya wao kufahamishwa, kwani walikuwa tu wanatoa usalama kwa naibu rais.
Ya Jumamosi ilitushtua kidogo, maana haikukuwa ni kuweka usalama, lakini alikuwa anakuja kuzindua project ambayo iko directly chini yetu ya polisi na hatukuwa na habari, so it was a very very awkward, very very awkward moment na ni kama nobody was invited. Sisi hapa regional police commander, OCPD, ile timu ya county was not invited and we were not needed there.
Inadaiwa matamshi ya kumkashifu waziri wa usalama kwa kujihusisha na siasa yaliyotolewa na wanasiasa wanaomuunga mkono naibu rais yalichochea uharibifu ulioshuhudiwa.
Lakini tunasema kazi ya polisi ni ya kulinda usalama, si ndio? Na ndio maana nataka tumwambie Matiang'i tukiwa hapa Nakuru leo kwa police station, Matiang'i, tafadhali toa siasa kwa idara ya ulinzi wa taifa letu.
Huku wakijitenga na uharibifu uliofanyika, polisi wameeleza kuwa hafla hiyo ilijawa na siasa.
It was shambolic, completely shambolic, because politics played a more prominent role than the objective of the station. Ukiona ilikuwa inaharakishwa tu, tafuta kama kuna mradi yote hapo, this local guys anakimbia anataka kupeleka DP hapa, anataka kumpeleka hapa.
Kulingana na Natembeya, ujenzi wa kituo cha polisi unafaa kukabidhiwa inspekta mkuu wa polisi ambaye anatakiwa kutoa mwelekeo zaidi kwa maafisa wake.
Baada ya kufunguliwa, tumekuwa tunajiuliza ilikuwa handed over kwa nani? Kama ingekuwa kwamba ni station inakuwa handed over kwetu, ni regional police commander angekuwa pale. Kama hayuko, kulikuwa na county police commander. Kama hayuko, kulikuwa na OCPD. So kama kulikuwa na OCPD pale, mnasema there was a senior police officer. Was that station handed over to him?
Huku uchunguzi ukiendelea kubaini wahusika katika kisa hicho, Natembeya ameeleza kuwa shughuli za kuzindua kituo hicho itafanywa upya. Uboreshaji wa ujenzi wa kituo hicho kilichokuwa cha mbao ulihifadhiwa na fedha za maendeleo kutoka eneo bunge la Bahati maarufu kama CDF kupitia mbunge Kimani Ngunjiri. Ruth Sarmoi, NTV, Nakuru.